Okay guys, ile kitu nataka kutuongelea leo, let's talk about these ladies working in Qatar or working in Dubai or working in Saudi Arabia or those people who working in any Gulf country, especially the ladies side. We have this thing called house manager as a lady. You guys, we know that you having a lot of challenges. These challenges are very worse currently. Yes. Tunaongelea kuhusu wanawake wenye wanafanya kazi za nyumba either in Qatar, either in Dubai, either in Saudi Arabia, either in Oman, all Gulf countries at hawa na dada zetu wanapitia challenges sana. So today I'm going to talk about one thing yenye inaendelea. Jana nimetumia video na mmoja wa wasichana, moja ya dada zetu mwenye anafanya kazi za nyumba akiwa pale 974 plus 974, that is Qatar moja. This lady is having a lot of problems. Chenye anapitia si kwa kila binadamu anafaa apitie, kila binadamu anafaa acheze part, kila binadamu anafaa apitie challenges za maisha ndiposa anafaulu katika maisha yake, anakuwa mbele zaidi. So what am I going to talk about is this: endapo unafanya kazi za nyumba, make sure kila kitu una plan job yako inaenda vipi, unafanya kila kitu, kila jukumu unajipanga. Kujipanga ni kitu muhimu sana. Unajua kesho yake ukiamka, unajua nafanya lipi na lipi na lipi, lakini si ati unalala tu like you don't have a plan. Hujui ukiamka utaanza hujui ukiamka utafanya nini na nini. That is total wrong, especially in Gulf country. What I've come across, chenye nimechunguza the few days I've been silent, I haven't been updating any video, I haven't been uploading any video. Nilikuwa nachunguza wanadada zetu wanafanya vipi kazi, hawa madada zetu, what kind of challenges wanapitia wakiwa kazi, especially in Gulf countries whereby our ladies, a lot of ladies from Kenya, a lot of ladies from 254, a lot of ladies, African ladies, a lot of these people, especially the ladies side, are being killed, wana dead bro, wanauliwa bro. Na hii kisa cha kuuliwa si kwa ati wana nini na wala si kujitakia wenyewe ama nini, ni vile maisha venye inawapeleka kazini na vile venye wanajichukulia hao personal in job, the way they're working, the way they drag themselves with no plans. Hawana plan yote ya kufanya kazi. Unaona, hata wewe pale ulipo, hata wewe binadamu ili any mature guy, he knows how to work himself with no supervision. But comes to our ladies, they look like they need a supervision, which is not good, which is not good, my friend. What I can guess, when back in Kenya, kabla hujasafiri kwenda nchi ya nje kufanya kazi, huwa kuna specific training unafanyiwa pale, either with the company unaenda or the people who are addressing you people to go and work outside the country. Nyinyi watu huwa mnafaa mnapata any, si kwa meli, si kwa any job. Hadi mimi personal, before ni travel, before ni kujie job yenye napenda mostly, niliitwa training. Okay, I know the job, I'm professional with the job, but lazima upitie specific special training on how to live with different people, on how unaenda ishi na watu tofauti tofauti, jinsi ya kubehave, you have to behave. Okay, wacha tusitoke nje ya mada ya leo. Mada ya leo ilikuwa ni kuhusu mwanadada. Huyu mwanadada anapitia challenges nyingi sana back in Kenya 254. Wapo wanasheria na wapo wenye siasa na wapo wenye waliokuwa kwenye siasa, lakini kwa sasa wametoka kwenye siasa, wanaoleta kusaidia, wanaonia, wanaleta nia ya kusaidia wananchi, wanaleta nia ya kusaidia wale wenye wamesafiri, especially madada zetu wenye wanapata challenges. Huyu mwanadada, endapo wewe unafanya kazi kwa Waiguru, Endapo wewe unafanya kazi kwa Mwarabu, endapo wewe unafanya kazi as a housemaid, nimesema nini? Kwa Mwarabu wote, kama unafanya kazi kwa Mwarabu yeyote, make sure you plan your job well, make sure unajipanga, unajua unapoamka unashika ABCD, you make sure everything, kila kitu kinachofaa uwe nacho wewe kama mfanyikazi kiko pale na kila kitu iko sawa sawia, sio kusubiri kitu kiishe mwanzo ndo na ripoti, ama si usubiri, let's say, take an example like sabuni, si usubiri sabuni iishe ya kuosha vyombo ndo mfuate Waiguru wako ama ufuate bosi wako ama ufuate Mwarabu mwambie, "Ah, boss, sahii sina sabuni ya kufua." Obviously atakutukana, obviously hata kama hata kutukana, lakini atakujibu kimadharau, na kama hata kujibu atakuonyesha, atakupatia action, atakufanya action, na that action is not like atakuua ama atakufanya nini, no, hatakuua, lakini atakujibu in action like, "Umetaka sabuni na mimi sitakupatia for the time being, wacha nikuone utafanya kazi na nini sasa." Anakutafutia sababu. Yes, true. Like this lady, what she did, alipata hakufa, okay, hakujibiwa indirect, alijibiwa kimatendo. You see, that's why this happened to her. So guys, let's learn, let's learn, let's learn. I'm here always to teach you. Sio kama eti mimi niko sahihi sana, siko sahihi, lakini kile ninachojua ndicho nitawaonyesha, na kile nisichokijua pia ndicho kitabaki kuwa sicho sinachojua. So guys,
Team Strong, kujeni hapa. So mimi nikikuja kwa hii nyumba nilipata hii kitanda yenye nalalia. Penye nilipata si nikaendelea kulalia. So ika happen ule ni Muindonesia alikuwanga hapa, alimaliza contract akaenda. Venye alienda akwambia huyu mama ati kitanda imeharibika. I think alikuwa mnono. Sasa mimi nimekuwa tu nikilalia tu vizuri. Ika happen siku moja napata mende zinatoka sosur. Kwa Kiarabu ni sosur. Mende zinatoka zinapanda kwa ukuta na hapa hivi zinatoka hapa chini zikipanda hivi.
Okay, kama venye nimesikia, imagine kitu kama kitanda, kitanda ni kitu ambacho hakichukui hata 10 minutes,
So nikasema hapana, nikatoa ya kwanza, niko na ya kwanza. The next day nikaona ya pili, nikasema no, let me do what?
hakichukui hata 10 minutes
Let me clean the room. So nikasema I'm nitatoa hii kitanda, nitaisongesha kiasi, alafu nitoe uchafu, labda ametupa uchafu chini ya kitanda, inaleta hizo susu.
na kimekaa for that long,
So si nikafanya hivyo, nikapata kuna mende mingi.
just 10 minutes kutengeza tu kitanda kwa fundi kitengezwe
Nikachukua hadi picha nikauliza, nikamwambia madamu wangu, hapa ndani kuna mende.
na kazi endelea. Msichana watu bwana, mpaka sasa, mpaka tunavyoongea kitanda hakijatengezwa, mpaka saa hii kitanda hakijatengezwa.
Kaanza kupingana ati nyumba yake haina mende, sijui ni hiyo story ikaisha. So mimi venye nilisongesha kitanda, kumbe kitanda iliharibika. Kitanda kumbe ilikuwa imeharibika. Huyu Muindonesia akwambianga madamu wangu.
So sad.
So mimi
It's so sad to Kenyans. Very, very sad.
nikairudisha hivi kwa ukuta, nikasafisha na nikairudisha.
Very, very sad.
Nikaambia madamu wangu hii kitanda imeharibika na kuna venye na struggle kula.
It's so painful. Very, very so painful.
Akaniambia inshallah. Kuna kijana yake anajua English, nikamwambia hii kitanda yenye nalalia imeharibika, na huyu kijana akawa ameniambia in case of anything iharibike, ikuwe mlango, ikuwe bulb, ikuwe anything nimwambie.
Hii inauma bana, hii inauma. This painful. This painful. So kitu chenye nilikuwa nataka msikize hii video, nataka you people, especially nyinyi wasichana, madada zetu wenye mnafanya kazi Gulf, nyinyi wasichana, madada zetu wenye wanafanya kazi Gulf, any Gulf country, I need you people to learn from this video.
Sasa nikamwambia, akaniambia I'll fix it tomorrow. Nikamwambia sawa. We niko karibu kuelekea nyumbani, kitanda hata haijaitengenezwa. Yaani nakwambia nalalianga hivi. You think I'm joking? I want to show you the bed. Oneni kitanda. You see? Kitanda iliharibika.
Learn from this video.
Unaona hadi inasonga.
What, kulingana vile venye nimeelewa mimi, endapo bosi wako hautamjulisha kitu kwa mapema, kitu mapema, this what you are going to suffer, this what you are going to have.
Inasonga. Kitanda iliharibika. So, sasa sijui ni madamu tu wangu ama ni nyumba tu peke yake niko nikiwaambia kitu imeharibika hawatengenezangi. Another thing, like kama sabuni imeisha, sabuni Fairy, sabuni ya kuosha vyombo ikiisha, nikaambia madamu wangu atasema tu inshallah.
Hichi ndicho kitakachokukuta, utapitia mateso yenye sio yenye unaleta.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Make sure unafanya kitu na wakati.
Ama ataniambia aje ati atanijibu ati nakunywanga sabuni. Sasa nitakunywa aje sabuni? Nitakunywa aje Fairy?
Kitu chochote kinachoisha
Surely. Ananiambia ati tumia powder.
usisubirie mpaka kiishe kabisa, dadangu.
Nani aliroga watu?
Usisubirie kishe kabisa, mfuate bosi, mfuate weguru, mwelezee na mapema.
Another thing. Mtoto huko juu
Don't be afraid with these people.
sijui alikuwa na, unajua watoto wakichukua kitu wacheze, you don't have to tell them ati wacha, ati stop, watakujibu vibaya.
These are just human beings like you there. Hawa ni binadamu kama wewe dada, usiumie, just be open, straightforward, watakuelewa.
So unaacha wafanye venye wanataka. Mi naona naangalianga na macho.
Endapo Mwarabu akikuona wewe unamwogopa, he or she will take an advantage of that, and what follows next, utateseka
Mtoto akachukua ile hii mesakh, akachukua hii mesakh, akachukua akafanyia nini? Akachukua akachezea na akavunja.
na ni mateso yenye umejitakia wewe mwenyewe dada.
Kuvunja, nikaenda nikaonyesha mama yake na nikamwambia imevunjika na nataka kuitumia, bila hii mimi siwezi fanya kazi.
So hii ni mfano mzuri.
Aliniambia tu inshallah.
Get this as a good example.
Nakwambia hadi wa leo ni miezi ngapi zimepita? Miezi 5 hajanunua bado mesaha ingine.
This is a good example. Hii ni mfano mwingine mzuri sana dada zetu.
Alafu to make the matters worse, yani huyu madamu wangu haizinunua feri, haizinunua kifagio, haizinunua, yani kitu yoyote ikiisha kwa nyumba ata take time ndo anunue.
Change this. This is not good. Hata kama mimi ni boss wako, niambie jambo na mapema, si usubirie kitu kisha ndo niambie. It will cost you ladies.
Lakini kila saa tunasikianga tu beli ikiring.
Maids, this will cost you.
Leo Shein, kesho kutwa Shein.
Trust me. Hakuna Mwarabu mwenye atakuelewa, atakutibu, atakuadhibu na kitu chenye umejitakia mwenyewe.
Yani hao watu hao sijui kama ni Mwarabu wangu peke yake wako na pesa za kuoda Shein, lakini pesa ya kununua vitu kwa nyumba hawana. Lazima mvurutane, mvurutane, mvurutane ndio anunue.
So guys, let's subscribe, let's watch, let's share, to share, to share, to share.
Sijui kama ni hapa kwangu peke yake. Hebu mniambie hapa kwa comment section, cause we hey, aki ni Mungu tu, ni Mungu kabisa.
Let's share this video ifikie kila mwanadada mwenye anafanya kazi Gulf country, ili iwe funzo kwake pia yeye ageuke.
Ati unakunywanga, nitakunywa aje feri?
Guys, this is Vinchippy. Watch, subscribe, like and share. Thanks a lot guys.